Baada ya kupeleka hoja zake za namna atakavyoshinda katika vita dhidi ya Urusi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekimbilia kwa Papa Francis. Rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekutana na mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis na wamejadili kuhusu suala la kurudishwa nyumbani raia wa Ukraine wanaoshikiliwa mateka huko Urusi. Mkutano wa Zelensky huko Vatican City ni sehemu ya ziara yake ya kuzunguka miji mikuu ya nchi za Ulaya, akilenga kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa washirika wake kabla ya majira ya baridi kali. Siku ya Ijumaa alasiri amekutana na Kansela Olaf Scholz mjini Berlin, ambapo kiongozi huyo wa Ujerumani ameahidi kuipa Kiev msaada wa ziada wa silaha wa dola bilioni 1.5. Huu ni ujumbe wa wazi kwa Putin. Mchezo wa kuburuza muda ni hatua ambayo haitofanikiwa. Hatuwezi kuacha kusaidia Ukraine, alisema Scholz. Zelensky anatafuta msaada zaidi wa kijeshi na kifedha katika ziara yake ya saa 48 London, Paris, Rome na Berlin, katikati ya kiwingu cha hofu na kusitishwa msaada huo ikiwa Donald Trump atashinda uchaguzi wa rais nchini Marekani mwezi ujao wa Novemba. Rais huyo wa Ukraine ambaye amekutana na Papa Francis wamepeana zawadi za ishara wiki hii katika safari inayoendelea rais wa Ukraine kupitia Ulaya. Papa Francis na Zelensky walikutana kwa faragha kwa dakika 35 na kufanya sala, na baada ya majadiliano yao na kuanzishwa kwa ujumbe wa Ukraine, Papa alimkabidhi Zelensky bamba la shaba lililokuwa na ua na maandishi yaliyosomeka "Amani ni maua." Kwa upande wake, Rais Zelensky alimkabidhi Papa Francis mchoro wa mafuta ulioitwa Maua ya Bucha. Hata hivyo, hadithi ya Marichka Bucha, kitongoji cha kaskazini magharibi mwa Kiev, kilikaliwa na vikosi vya rais wa Urusi Vladimir Putin muda mfupi baada ya uvamizi wa Ukraine kuanza Februari 2022. Maafisa wa Ukraine wanasema kuwa wanajeshi wa Urusi waliua mamia ya raia huko. Baadaye siku ya Ijumaa, Rais Zelensky alifanya mkutano na katibu wa jimbo la Vatican Pietro Parolin, ambaye aliungana na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu wa Vatican anayehusika na mahusiano na mataifa na mashirika ya kimataifa. Majadiliano hayo yalihusu hali ya vita na hali ya kibinadamu nchini Ukraine na pia njia ambazo zinaweza kukomeshwa na kusababisha amani ya haki na utulivu nchini Vatican. Vatican imesema katika taarifa yake kufuatia mkutano wa Zelensky na Papa mnamo mwezi Machi. Papa alikasirisha viongozi wa Ukraine aliposema Kiev inapaswa kuwa na ujasiri wa bendera nyeupe wakati wa mazungumzo ya kumaliza vita ambayo wengine walitafsiri kuwa wanapaswa kujisalimisha. Zelensky kwa sasa anafanya msukumo wa kidiplomasia kote barani Ulaya akiwasilisha mpango wa ushindi ambao anasema umeundwa kuunda mazingira sahihi ya kumaliza vita na Urusi. Pendekezo hilo lilipangwa kushirikiwa wakati wa mkutano uliopangwa na Rais Joe Biden, lakini hafla hiyo ilighairiwa kwa sababu ya kimbunga Milton. Siku ya Alhamisi, Zelensky alikutana na viongozi wakuu wa Ulaya akiwemo Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer mjini London, baada Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Paris na Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni mjini Rome. Maafisa wa London kama vile Waziri wa Ulinzi John Healey na Mkuu wa Majeshi Admiral Tony Rickards walihudhuria mkutano na Starmer huko London. Starmer alielezea kikao hicho kama fursa ya kupitia mpango kuzungumza kwa undani zaidi. Mtazamaji wa The World News, wakati huu Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anazunguka kila mahali kutafuta njia ya kuweza kupambana na Urusi ya Bwana Putin. Wakati huu anakutana na Papa, lakini kubwa ambacho Papa anakizungumza ni kutaka amani, na amempa ua ambalo linaashiria amani. Na wakati huu bado Zelensky hataki kuamini juu ya kumaliza vita kwa amani, akiamini ana uwezo wa kupambana na kumshinda Vladimir Putin. Anaamini washirika ndio watakaoweza kumsaidia katika vita hivi, lakini kizungumkuti kinakuja pale atakapochaguliwa rais katika taifa la Marekani, ikiwa atakuwa ni Donald Trump ambaye hadharani ameahidi kwamba hatoweza kuendelea kuchangia fedha za walipa kodi wa Marekani kuipa Ukraine iendelee na vita ambavyo haiwezi kashinda. Trump alidhihirisha wazi kusema kwamba Ukraine ili iweze kumaliza vita hivi, yeye atatumia masaa 24 kuieleza ukweli, na kama haitaelewa basi haiwezi kupata fedha kutoka Marekani wala msaada mwingine wa kijeshi kama ambavyo utawala wa Joe Biden ulivyofanya. Na Trump anaamini kwamba Vita hivyo vinaweza vikaisha ndani ya masaa 24 tu. Mtazamaji wa The World News, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.